Ya kwanza nitoe shukurani kwamba wakati wenzetu sisi tunaingia madarakani tulikuwa na changamoto kubwa ya kwanza ya kuleta umoja ndani ya Wanayanga, na wazo la wenzetu ambao tuliwakuta kamati ya muda ya kina Mavunde walishakuja na wazo hili kwamba njia mojawapo ni tukio kama hili. Kwa sisi kama uongozi, baada ya kukaa nao kama kamati ya mpito, tuliikubali na tukalisimamia. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumeendelea na mawazo yale, tumeendelea kuboresha na mwaka jana sio sasa mwaka huu. Kwa hiyo ni kwamba ni jambo ambalo linahitaji uvumilivu, jambo ambalo linahitaji ushirikiano. Kwa hiyo niahidi tu kwamba hata kama sisi tukiondoka tumeshaacha tayari alama, watakao tufuata waendeleze jambo hili. Niseme ukweli, wakati tunaandaa hili swala ilikuwa kama ni ndoto kwamba tutafikia yote ambayo tumeandika. Tulikuwa na orodha ya vitu vya kufanya, tulikuwa tunajiuliza tutapata wapi, tutafanyeje. Lakini niseme bila kupepesa macho, udhamini wa GSM amekuwa sambamba na uongozi. Tulikaa naye toka mwanzo kwamba plani zetu ni hizi, naweza kwa kaliongezea. Tukakaa pamoja, tukaunda timu ya pamoja kati ya kamati ya utendaji pamoja na GSM. Upande wetu sisi mratibu wetu ni Madam Kiwe Suma, na upande wa mdhamini yuko Engineer Hersi. Kwa ushirikiano wao ule na vile vikao vya mara kwa mara umetufikisha hapa. Kile waambie ukweli, sio jambo rahisi. Mawazo yangu kichwani ambayo napeleka kwa wenzangu, nataka tukae na GSM tupate mwalimu mwingine wa ngazi ya juu ambaye kazi yake itakuwa ni kuratibu timu za vijana na timu ya wanawake. Kwa hiyo mazungumzo haya ya msingi imeshaanza na nina imani kwamba tutafanikiwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni lazima tuwe na mwalimu ambaye anaweza kufanya kazi zile. Kwa hiyo tunafanya ile jambo. Mimi mawazo yangu ni kwamba lazima tupate, najua kuna mwalimu wa timu ya miaka 17, mwalimu wa timu ya miaka 20 na mwalimu mkuu wa timu ya wanawake, lakini kikubwa lazima tupate mwalimu mkuu wa timu hizo tatu.
Dr. Mshindo Msola huyo mwenyekiti wa Young Africans akizungumza mustakabali wa shughuli nzima ya hiyo jana, kilele cha wiki ya mwananchi. Kama alivyokujuza pale, zilifanyika burudani mbalimbali. Miongoni mwa burudani ambazo zilinivutia mimi ni pamoja na ile ya Mzee Mpili. Mzee Mpili bwana, ukiachilia mbali kuwa na watu, Mzee Mpili ana mbio. Unajua kwa umri wake kuzunguka uwanja huku unakimbia sio mchezo. Kwa hiyo tukio lilo mimi lilinivutia sana. Unasemaje Nasi?
Kabisa, ana mbio na ana watu.
Ana mbio
Na usingizi pia anao pia mzee wetu.
na ana watu.
Kweli, na ana usingizi bwana.
Bwana. Cheni kumchafua bwana.
Mzee alisinzia, kuna muda sijui mambo yalikuwa magumu au ile vibe lilizidi akasinzia.
Bwana. Sasa anapumzika tu bwana. Siku ndefu.
Au sio? Na umri unaruhusu, si ndio?
Ya kabisa.
Sawa sawa. Haya, pamoja na hayo tupate pia nafasi ya kusikia mmoja kati ya waasisi wa wiki hiyo ya wananchi, tukio jinsi ambavyo lilikwenda na analizungumziaje. Huyu ni Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Tunategemea kupata wawekezaji zaidi ndani ya Yanga ili kuongeza nguvu kwa mdhamini aliyopo hivi sasa, na msingi wa mabadiliko maanake ndio utawaleta wangu kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo tunategemea kwamba baada ya mabadiliko sasa Yanga itavutia watu wengi zaidi wafanye uwekezaji, na ili klabu iweze kukamilika katika mpira wa leo, huwezi kuendesha mpira bila uwekezaji kwa maana ya fedha. Kwa hiyo sisi pia tunawavutia watu wengi waje kuwekeza Yanga kutokana na mabadiliko ambayo tunayafanya. Imani yangu ni kwamba kwa ukubwa wa Yanga watu wengi watavutika na watafanya uwekezaji na shughuli itaendelea vyema, na siku moja Yanga itasimama imara sana katika Afrika. Yanga ina mipango, ukiacha jengo letu lile kubwa kabisa la pale Jangwani, lakini na mpango wa kule Kigamboni na kwenyewe kule kuna kamati ya kuendeleza, kwa mambo yatakuwa vizuri tu.
Bwana sasa Yanga ina mipango na itaendelea kuwa na mipango, au sio?
Yes.
Sasa baada ya shughuli mbalimbali kutokea pale za kiburudani, kulibaki burudani moja ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu. Unajua tangu Haji Sunday Manara kama anavyopenda kuitwa El Bugatti, semaji la dunia, kama kawaida yake huwa anafanya utambulisho.
El Bugatti.
Bwana bwana. Na hivi ndivyo mambo yalivyokwenda.
Ndio.
Kaseke wewe, njoo mwanangu, njoo Deus, njoo mchezaji wangu, njoo Bido. Deus Kaseke anazima pale, anamwekea Feitoto, anachukua sasa Tonombe, anakwenda kule, anaingia ndani kabisa, Yakuba anapoteza kichwa. Waya amezaliwa Zanzibar, anacheza Tanzania bara, midfield ya kimataifa, udabuda kama wote, maestro midfielder wa nchi Faisal.
Sawa sawa.